Karibu ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Leo tuko kwenye soko ndogo ya Kavimvira. Kuna baadhi ya biashara tofauti, ila tumeamua kuongea na mama ambaye anafanya biashara ya uuzaji wa unga, tupate kujua ni changamoto gani ambazo mwanamama huyu anakutana nazo katika biashara yake ya unga. Kwa hiyo mengi na zaidi nifuate na upate kumsikiliza.
Tanganyika TV. Kwa pamoja tukupashe.
Kama nilivyowaambia, nimekutana na mama ambaye anajiendesha kimaisha kwa kufanya biashara ya unga. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Salima Masoka.
Salima Masoka, upo kwenye soko ndogo la Kavimvira. Naona kweli we ni mama mchapakazi. Vipi biashara ya unga inaendekaje kiujumla?
Ewa, tunashukuru Mungu inaendeka ewa usalama kabisa, tunashukuru Mungu juu tuko mkazi. Ewa, tunaendelea kabisa.
Okay, na wewe kama mfanyi wa biashara ya unga, unaweza kuniambia kwa nini inafikia wakati mwingine unakuja ukuta biashara inakuwa tofauti? Leo wanaweza kukwambia vigozi viwili 500, kesho inakuwa kimoja 500. Inakuwa inatokana na nini?
Inatokana juu ya miogo ikikosekana, sisi tunapandisha, ikipatikana tunashusha. Sasa hivi hasa kwa hizi siku ndio inapanda kabisa.
Na hii biashara ya unga, hiyo miogo mnakuwa mnairangulia kutoka ya sehemu gani?
Hivi kwa leo tunaranguria Sange. Baada tukitoka Sange tukiona vitu haviendeki hivi hivi kwa leo tunachuruza Ujumbura. Sisi tunaona nani maisha ya Bujumbura ndio inakuwa afadhali, tunapata chakula ya watoto.
Na unakuwa na siku ngapi, miaka mingapi katika biashara hii ya unga?
Hivi naeneza miaka 7.
Unaweza kuniambia ni faida gani unayoipata katika biashara hii ya unga?
Nikichuruza kwa mfano vilo 42 na mimi napata 3000 yangu ya faida. Haya, nashukuru na ile 3000 yangu.
Sawa sawa, naona mko wa mama wengi. Kuna changamoto ambazo zinakuwa zinatokea hapa kati yenu au kuna kwa matatizo ambayo yanakuwa yanatokea kati yenu ninyi wa mama wauza unga? Maana mteja anaweza akaja, huyu akamuita, huyu mwingine akamuita, kuna matatizo yanakuwa yanajitokeza kama hayo.
Swana kama tuko wanawake, kilia akija tunatia fujo, ninunulie ninunulie, mwenzangu ananiambia a mimi sitanunua, ananitoka vile naisha uza unga anamwanga aenda kwa mwingine.
Sawa, mimi nimekuelewa mama. Sasa katika ulimwengu ambao tunaishi leo, kuna wale wanawake ambao hawataki kufanya kazi na wajishughulishi kwa chochote. Wewe unaweza kuwashauri nini na unaweza kuwaambia nini?
Kwa maisha ya kileo siwezi ruhusia mwenzangu mwanamke aikae bila kuchuuza. Juu mwanamke akikaa bila kuchuuza ataiba au atakuwa malaya. Lakini mimi naona kwa kusukuma nyumba yangu, emwe nichuuze juu tutoe njaa ndani ya nyumba.
Kwa hiyo wewe unajishughulisha na unawaambia wanawake wenzako wajitume kama jinsi unavyojituma wewe. Na ni faida gani unakuwa unaipata unapokuwa unajiona wewe mwanamke unachuuza unga wako, na ni raha gani unakuwa unaijisikia?
Ewa, nasikia raha ndani ya maisha yangu, watoto wangu wanakula vizuri, sipimi unga sokoni. Pili, nikiona kanguo kazuri nanunua, kakitu kazuri kale kokote. Nitafurahishwa nikikaona na kanunulia. Nakuja onesha mume wangu ndio faida ya unga hii, naye anafurahia.
Kabla haujaanza kufanya biashara hii ya kuuza unga, ni biashara gani ambayo ulianza mwanzo?
Mwanzo nilikuwa chuza maandazi. Sasa nikaona maandazi, sikupata kitu, ndio nikahamia muunga.
Okay, na vipi familia yako, watoto, mazingira ya nyumba, unaona kwamba biashara ya kuuza unga inakiri kabisa mahitaji yote ya kifamilia?
Ewa, nashukuru Mungu kuanzia miaka yote niko muunga. Sasa nilikuwa fani nikichuuza vile, kama mwanaume hajapata hela ya kulipia watoto kwenye masomo namsaidia kwa masomo. Ewa, namsaidia hata nikiona suruali barabarani namnunulia mume wangu.
Sawa sawa, unaona watoto wangapi?
Mi watoto 9.
Watoto wa 9. Hongera sana Bi Salima, naona kwamba wewe ni mama mpambanaji na unajitahidi kwa kuitunza familia yako. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, tuko kwenye soko ndogo la Kavimvira ambaye tulikutana na mwanamama anayejiendesha katika biashara ya unga. Nadhani mengi na zaidi mmeshasikiliza. Hayo ndo maisha yake. Kwa siku nyingine next week. Bye bye.